Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin. Tunaingia sehemu nyingine ya maudhui yetu ya nikahi. Hadithi ambayo iko chini ya aya hiyo ndiyo hadithi ambayo tutaizungumza kwa ufupi, na hapa imekuja kwa ufupi. Hadithi hii inatokana na Abdullah ibn Mas'udi, sahaba Mtume Abdullah bin Mas'udi, Allah mridhie, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, naye amepokea kutoka kwa Mtume. Mtume anasema, ya ma'shara shababi, enyi makundi ya vijana, man istataa minkum albaata, yule mwenye uwezo miongoni mwenu wa kumhudumia mwanamke, falyatazawaj, aowe, fa innahu aghadhu albasar, kwani kuoa kutalifanya jicho linamie chini, halitoangalia haramu, wa ahsanu lilfarji, na vile vile utupu utahifadhika. Waman lam yastati, yule ambaye hawezi ana uwezo wa tendo la ndoa lakini hana uwezo, hana mahari, hana makazi, fa alaihi bisawmi, juu yake kufunga, asinge katika zinaa, asinge katika liwati, fa inna lahu wijau, kwani kufanya hivyo kwake ni kinga. Hiyo ndio tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika hadithi kuna mambo mawili matatu tuangalie. Jambo la mwanzo ni ambalo amelisema Mtume kuambia vijana kwamba yule mwenye uwezo wa kumhudumia mwanamke. Kumhudumia vipi? Kumhudumia kwanza, ana uwezo wa kufanya tendo la jimai, lakini vile vile ana uwezo wa makazi, kumvika, kumlisha, kumtibu kwa kadiri ya uwezo wake alionao, basi mwanamume huyo anatakikana aoe, madhali uwezo huo nao. Lakini jingine hapa limetajwa hapa ni swala zima la hekima. Ni ipi hekima ya kuoa? Hekima ya kuoa kwanza ni ifafu alfuruji, ni kuzihifadhi tupu, kwa maana ni mtu kumwepusha na masuala mazima ya uzinifu na liwati na kutumia njia zote za kuweza kujitoa manii. Mtu akioa basi hayo yanahifadhika. Lakini vile vile kupatikana utulivu, kwamba mwanamume anakuwa na utulivu na mwanamke anakuwa na utulivu, hababaiki na yale yanayoona barabarani kule. Hekima nyingine ni kuhifadhika nasabu, kwamba watoto wote katika Uislamu wanatakiwa wazaliwe wakiwa na baba zao wa kisheria. Ni baba kisheria ni upi? Ni baba ambaye amemuoa mke, ameoa kisheria. Mtoto anazaliwa pale, anazaliwa akiwa katika hali mzuri, kwa hivyo anakuwa na nasabu yake, na kwa maana hata mirathi inakuwa atapata mirathi, atarithi pande zote mbili, kwa upande wa baba na kwa mama. Lakini kama mtoto kazaliwa nje ya ndoa, ina maana anarithi upande wa kwa mama tu, upande wa kwa baba hana kitu. Hekima nyingine ni kubakia na ile asili ya mwanadamu, kwamba kila watu wakioana ina maana wale binadamu wanakuwa wanaongezeka. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam atajifaharisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya mitume wengine kwa kuwa na umati mkubwa, na ndio maana akasema tuoe sisi wanawake wenye mapenzi na wanawake wenye kizazi. Hekima nyingine ni kuhifadhika tabia na maadili mema. Iwapo mtoto atalelewa ni baba na mama, tunatarajia kwamba mtoto huyo atakuwa na maadili mazuri, kwa sababu mbegu nzuri ukiipanda kwenye ardhi ya rutuba, tunatarajia kwamba tunda litakalotoka hapo ni tunda zuri na lenye kuvutia na lenye kupendeza. Kwa hivyo hizi ni baadhi tu ya hekima zinazohusiana swala zima la watu, kwa nini Uislamu umeweka sheria ya kuoa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin.